Baadhi ya viongozi wa Azimio wakiongozwa na Jeremiah Kioni wamemtaja kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kama kiongozi wa mrengo huo na mgombea wao wa urais mwaka wa 2027. Wakihudhuria ibada katika kanisa la AIC Makongeni Thika, waliwakashifu waliojiunga na serikali ya Rais Ruto wakisema wamewasaliti Wakenya. Wameahidi kubaki upande wa upinzani kutetea haki za Wakenya.
Wanachama wa muungano ya Azimio wamempendekeza Kalonzo kama kiongozi wao baada ya baadhi ya wanachama wa ODM kujiunga na serikali ya Rais Ruto. Viongozi hao ambao walizungumza katika kanisa la AIC Makongeni walisema kuwa wanachama hao wa ODM waliojiunga na serikali ya Rais Ruto waliwasaliti Wakenya ambao waliwapa jukumu la kuhakikisha serikali inafanya kazi kwa uadilifu. Baadhi ya viongozi wamesisitiza uhusiano wao na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga utasisitishwa iwapo suala hili halitatatuliwa. Wameapa kubaki na Wakenya wakisema kwamba kujiunga na serikali hiyo itaonekana kama kitendo cha usaliti. Kwa upande mwingine, Kalonzo amewataka Wakenya kuungana dhidi ya serikali ya Rais Ruto, akiahidi ukombozi kwa Wakenya ifikapo mwaka 2027 ambapo atakuwa kwenye orodha ya wagombea urais. Brian Tobiko, Runinga ya KU.